Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi. Shikilia Mlima Kenya. Cleophas Malala, shikilia Western. Tukiwa na kiongozi wetu strong, George Natembeya, Cleophas Malala. Wewe kama deputy party leader wa DCP, tuende nyumbani Western, tuunganishe Waluhya tukue kitu kimoja. Tuende tushike George Natembeya, tuende tushike Eugene Wamalwa, tuende tushike PK Salasya, tuweke pamoja tukue strong. Na hii chama ya DCP, wacha niwaambie ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu aliye juu. Tunakuja na coalitions. Na coalition yetu ni iko very strong. Na coalition yetu iko na viongozi. Na viongozi wenye watakuwa kwa hiyo coalition. Kama hawatakuwa kwa hiyo coalition, sisi kama jamii ya Mluhya hatutaikubali. Mtu wa kwanza ni George Natembeya. Mtu wa pili ni Eugene Wamalwa. Mtu wa tatu ni Peter Salasya. Mtu wa nne ni Cleophas Malala. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi. Saa hizi it is high time wewe ukae chini na tuchukue kiongozi mchapakazi. Hatutaki kiongozi tu sababu unatuletea kiongozi. Kiongozi mwenye atakuja kupeperusha bendera yetu ya Kenya. Na tunataka kiongozi mwenye tunasimama hivi. Agenda yetu ya kwanza ni William Samoei Ruto kwenda nyumbani. Hizo agenda zingine zitafuata. Payslip ya wananchi itarudi kawaida. So sisi kama chama chetu cha DCP, hapo juu tuko na Cleophas Malala. Na tunataka kuambia Cleophas Malala, sababu wewe ni mchapakazi. Toka nje ni ukuwe strong. Tunajua utaanza kutafutiwa makesi hapa na pale, lakini be strong enough. Na sisi kama jamii tutasimama nyuma yako. Hakuna venye mtasema ati ukabila itaisha Kenya hii. Hii Kenya inaongozwa na ukabila. Hata William Samoei Ruto mahali yako. William Samoei Ruto ni mkabila. Si ni Mkale? Ni si ndio spokesman wa Wakale? Kwani kuna mtu mwingine anaweza ongea Ukalenjini kama si William Samoei Ruto? Ukiongea sahihi katika Ukalenjini, wewe kitu ya kwanza unapigwa na uliwa. Sababu William Samoei Ruto ako hai. Na sababu William Samoei Ruto ndiye ako in power. Na sisi tunataka kuambia hivi, Rigathi Gachagua, shikilia Mlima Kenya. Cleophas Malala, shikilia Western. Tukiwa na kiongozi wetu shupavu, mchapakazi, kiongozi strong, George Natembeya. Na tunataka kusema hivi, juzi tumeona hii serikali ya William Samoei Ruto wakizuia George Natembeya kuingia Nzoia. Sababu wanajua ya kwamba hao wabunge wenye wako katika mlengo ya broad based government wanataka kukula pesa ya Nzoia. Sasa kama wamekula pine papers mpaka chuma wameuza, tena mmesharudi mnataka kukula Nzoia. Bwana Ruto, wachana na Nzoia. Nzoia ndiye imefanya sisi tumesoma. Nzoia ndiye imefanya sisi watoto wetu watakaa na amani. Nzoia ndiye imefanya sisi tumejenga nyumba. Kama unataka kuuza Nzoia, tuue sisi watu wa Luhya wote tumalize ndio uende uuze Nzoia. Sababu mahali imefikia Ruto anataka kuuza kampuni yetu. Na huwezi uza kampuni yetu penye mlitengeneza na hiyo na Raila Amolo Odinga mkakula Mumias. Sasa hii ndio hao mnakuja mnataka kutengeneza njama ya kukula Nzoia. Hatutakubali tuone Nzoia yetu inakuliwa. Sababu hiyo Nzoia ndio sasa hii watoto wetu tunapata shilingi 10 watoto wakienda shule. Sasa hii ukitaka kuuza Nzoia, hawa wakulima wataenda wapi? Bwana viongozi wa kutoka Western, muamke chini na muone mbele. Hii mambo mnafanya hii 2027 ikifika mtajuta, mtaanza kulia wenyewe. Tunataka kuambia hivi viongozi. Nimeona juzi Waluke anaongea hapa kukumbavu zingine hapa. Na wewe kwanza wewe mwenyewe uko na kesi unafaa uende Kamiti. Waluke ni mtu mwenye hata ajielewe afanya kazi gani. Waluke ni mtu mwenye ni muuaji mkubwa. Waluke ni corruption mkubwa. Alafu anakuja kuongelea kwa George Natembeya vibaya. Bwana Waluke, kama utarudi nyuma uangalie mahali unaenda, sisi tunaenda kukufunja meno wewe. Sababu huwezi kuja mnapangana na William Ruto, mnataka kuuza Trans Nzoia. Mheshimiwa George Natembeya, sisi tuko nyuma yako 100%, tuko nyuma yako. Na hakuna venye tutatishiwa hapa na William Samoei Ruto. William Ruto huyu ni mtu mwingine hata achielewi afanye nini. Amechukua mzee wa miaka sijui 97, sijui ati ndio youth leader wa ODM. Ndio wanatembea na yeye akimadvise. Sasa Oburu Odinga ni mtu wa kuadvise William Samoei Ruto. Oburu Odinga amepeana mtoto yake ndio advisor wa William Samoei Ruto. Oburu Odinga mwenyewe tena ndio advisor wa William Samoei Ruto. Kwani sisi vijana watapata wapi kazi? Kama familia moja ndio unaingia kwa uongozi, hizi familia zingine zinapata wapi kazi? Bwana, tunataka kutengeneza serikali yenye inajali mwananchi. Cleophas Malala, toka nje, uza chama. Vinye uliuza UDA huko Western. Toka nje na uanze kuuza DCP. Tuko ready kuinunua sababu ni chama yenye uko ndani. Na sisi tutafuata hiyo chama sababu yako. Tutasupport hiyo chama sababu yako. Na kitu yenye tunataka kusema hivi, ndugu zangu kutoka Central, mkatae mambo ya William Ruto. Penye Western tumekataa mambo ya William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto anadepend kura za Wajaluo na wapigangi kura. Hiyo siku ikifika Wajaluo wanaenda raha, hawatapiga kura. Tuone kama William Samoei Ruto atakuwa president. Na tutamuuliza umepata president kutoka wapi? Sababu hao watu wenyewe kama Raila mwenyewe ako kwa ballot hawapigi kura. Sembuse wewe William Ruto atakupigia kura namna gani? Wajaluo wapigangi kura. Mimi nakwambia ukweli William Ruto. Kama walipigia mtu wao 78%, wewe ni nani utapata 20%? Na umefukuza watu kwa serikali yako. Umefukuza Cleophas Malala, umefukuza Rigathi Gachagua, wale watu wangekupea kura. Sasa wewe 2027 utapata kura wapi? Saa hizi tuko sure ya kwamba William Samoei Ruto is one term president. Pamoja na Raila Amolo Odinga mnaenda nyumbani. 2027 hatutaki kusamea mtu. Kila mtu atembee safari yake. Eugene Wamalwa, George Natembeya, tushikane mkono tutengeneze Western. Asanteni sana. Naenda.